Naona umejitolea hapa kuongoza magari. Hali ikoje hapa?
Yaani kutokana na mazingira ya barabara inavyojengwa kidogo imeleta shida kidogo, kutokana na barabara jinsi ilivyo na magari jinsi ilivyo, inapelekea kwamba hadi wale matrafiki wenyewe wanachoka katika kazi hiyo.
Hiyo umejitolea?
Nimejitolea kama raia tu.
Lakini unaona ambavyo pengine madereva hawaheshimu unavyowaongoza, hauoni kama unahatarisha pia usalama wa maisha yako?
Kwa kifupi mimi haijawahi kunitokea hivyo. Wakati naongoza watu wananisikiliza mimi ninavyowaongoza na mwisho wake wanapita.
Unanufaikaje katika hili?
Yani ni kitu cha kujitolea tu, yani kama kusaidia.
Pengine traffic kukuona wanaona kama unawasaidia ama inakuwaje?
Sasa hiyo sijajua mimi. Labda wao wenyewe ndio wangesema.
Toka umeendelea kuongoza magari katika eneo hili, pengine unadhani mkandarasi ama serikali ifanye nini katika kupunguza foleni hii?
Yani kwa kifupi ninavyofahamu mimi, kutokana na mazingira ambayo kwa mfano kama barabara ilikuwa kwamba imepewa muda fulani ili barabara imalizike. Sasa ile inakuwa tofauti na sasa hivi jinsi ilivyo. Yaani barabara muda ambao umepewa mkandarasi amalize barabara, muda unapitiliza, ndio chanzo cha matatizo haya. Kwa mimi ninavyoona.
Ni sehemu ya ujenzi wa daraja hili, huku baadhi ya wananchi wakiendelea kumwomba mkandarasi kuongeza njia mbadala ili kupunguza kadhi.